Asili ya kitu siku zote huumbwa na jamii. Karibu kanda ya Ziwa, mahali ambapo historia, utamaduni na maajabu ya kiasili vinajumuika kwa namna ya kipekee. Hapa ndipo unapopatikana mkoa wa Mwanza, maarufu kwa miamba yake ya kuvutia. Na miongoni mwa miamba hiyo lipo jiwe la Bismarck maarufu kama Bismarck Rock ama jiwe la Kamanga kama ambavyo wenyeji wamezoea kuliita. Hii ni alama kuu ya Rock City na urithi wa vizazi na vizazi. Takriban miaka 141 iliyopita jiwe hili lilipewa jina la Kansela Otto von Bismarck, raia wa Ujerumani na kiongozi mashuhuri wa kisiasa enzi za ukoloni. Inasimuliwa kwamba Bismarck alipata nafasi ya kutembelea ziwa Victoria, akavutiwa sana na mwamba huu wa kipekee na hivyo ukapewa jina lake. Katika jamii ya Wasukuma ambao wao ndio wenyeji wa jiji hili la Mwanza, hususan kutoka Kwimba katika kijiji cha Mwakabunga. Jiwe hili linahusishwa na moja ya viongozi mashuhuri wa jadi wa kabila la Kisukuma. Hapa namzungumzia Igulu Bugomola maarufu kama Mwana Malundi. Huyu alikuwa ni shujaa na gwiji wa ngoma za asili mwenye umaarufu mkubwa kwa uwezo wake wa kipekee. Wakati wa ukoloni, inadaiwa alikimbilia kwenye jiwe hili si tu kwa ajili ya kujificha, bali alipofanya makazi yake ya kudumu. Hadithi za kale zinasema kuwa ndani ya jiwe hilo kuna alama za nyayo zake na mkuki aliyochomeka juu ya mwamba huo, ikiwa ni ishara ya ujasiri na ulinzi wa kiroho. Mpaka hii leo, Bismarck Rock si tu jiwe, bali ni kielelezo cha historia, utamaduni na nguvu ya urithi wa Kisukuma. Hiki ni kivutio maarufu kwa watalii, wapiga picha na hata wasanii wa aina mbalimbali. Je, unahitaji kuwa sehemu ya kumbukumbu ya jiwe hili? Basi twende pamoja na Generation Samia katika Bismarck Rock Photoshoot, tukapige picha za kumbukumbu na kupata mkataba mpya. Sote kwa pamoja tunasema bi mkubwa, tumekuverify.